Kwanza nataka kupongeza ama kuunga mkono maneno ambayo yamezungumzwa na Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe kwamba wale watu ambao wanaeneza porojo, uvumi na maneno ambayo hayana maana kuhusu huu ugonjwa wa COVID-19 waweze kushikwa. Mimi nimekuwa mwathiriwa wa uchochezi, wa fitina, wa mitandao ya kijamii. Na licha ya kuwa juzi nilitoa cheti cha kwamba mimi nimefanyiwa vipimo na taasisi ya utafiti ya KEMRI na cheti kile kusainiwa na Daktari Benjamin Sofa. Hawa wanaoeneza mitandao ya kijamii wamesema cheti kile ni gushi na kwamba mimi ninaeneza ugonjwa wa corona Kaloleni. Kufikia jana nimeweza kurekodi taarifa na kitengo cha ujasusi ambacho kinahusika na uhalifu wa mitandao ya kijamii, na nimepatiwa OB namba ambayo ni 17 2 4 2020. Ile ambayo nataka ni haki, kwa sababu wameeneza uvumi dhidi ya afya yangu kusema kwamba nimepelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, ili hali mimi mwenyewe ni buheri wa afya. Pengine wana mambo ambayo wanayajua kuhusu afya yangu na mimi mwenyewe siyajui. Wamekwenda kuzusha taharuki na hata kusema kwamba kutakuwa na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kaloleni. Unajua kisheria uchaguzi mdogo unaweza kuja baada ya koti ama mahakama kubadilisha uchaguzi au mtu kujiuzulu kibinafsi baada ya kuchaguliwa au kifo. Uchaguzi wangu haukubadilishwa na koti, sijajiuzulu na sijafariki. Sasa nashangaa huu uchaguzi unaosemekana mdogo unakuja Kaloleni, unakuja kwa njia gani? Hii sasa nafikiri si vita dhidi ya corona, imechukua mwelekeo mpya wa kibinafsi, kwa sababu sahihi tunatakikana tuwe tunazungumzia jambo moja la kupigana na vita vya ugonjwa wa corona. Watu wasitie mzaha kutia dhihaki katika ugonjwa huu. Dunia nzima kwa sasa inaangalia jambo hili moja. Nchi yetu imeathirika kwa mambo mengi, uchumi unazidi kudorora kwa mambo haya, na watu wanachukulia mzaha, wanachukulia matani mambo haya. Ndio maana sasa nimerekodi taarifa, nataka uchunguzi ufanyike na hawa waweze kueleza wananchi wa Kaloleni, Kilifi, Pwani na Kenya nzima. Kwanza, ni hospitali gani ambayo mimi nililazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi? Pili, watoe cheti ambacho kinathibitisha kwamba mimi ni mgonjwa wa COVID-19. Na tatu, waeleze wananchi wa Kaloleni ni kina nani ambao nimewaambukiza ugonjwa wa corona. Kwa sababu kufikia sasa, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika wale watu 6 ambao wamepatikana na virusi vya COVID-19 Kilifi County, hakuna hata kesi moja ambayo imeripotiwa katika eneo bunge langu la Kaloleni. Kwa hivyo nimeona hii sasa imeingizwa siasa, imeingizwa chuki na kufitiniwa kati yangu mimi Na wakazi wa eneo bunge la Kaloleni. Naomba wale wachunguzi wafanye haraka waweze kuchunguza mambo haya, na wale ambao watapatikana sheria iweze kuchukua mkono wake, kwa sababu haifai kueneza maneno ambayo huna uhakika nayo. Waeleze tu wananchi ile ambao wanataka. Kwa sasa nataka kusisitiza wakazi wa Kaloleni, Kilifi, Pwani na Kenya nzima, ugonjwa upo na unaendelea kuongezeka. Inatakikana wafate na kuzingatia masharti ambayo wamepewa na Wizara ya Afya ya Kitaifa na ya Kaunti ya Kilifi. Tusichukulie mzaha, tusichukulie dhihaki. Watu waendelee kunawa mikono na watu waendelee kuwa mbalimbali ili tuweze kupambana na janga hili. Ile jambo jingine naomba hizi FM za hapa Pwani waweze kutenga wakati maalum, waweze kuwa na vipindi kuelimisha wananchi kwa lugha ya Kimijikenda na kwa lugha ya Kiswahili, waweze kuambia watu athari za ugonjwa huu, ili wale ambao hawana runinga lakini na hawezi kusoma magazeti wanaweza kupata habari zile kwa njia ya redio. Na pia nataka kuomba wale wasanii wa nyimbo za kitamaduni hapa Pwani na wale wa kizazi cha sasa, kwa sababu sasa ni kila mtu aweze kujukumika, waweze kutunga nyimbo za lugha ya kienyeji ambazo zinaeleza athari za ugonjwa huu, na wale ambao pia ni kizazi cha kisasa waweze kutunga nyimbo ili ziweze kutumika katika hizi maredio, watenge muda wa waelimisha wananchi ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Wale wanaodhihaki jambo hili ni pengine mtu wake wa karibu yeye mwenyewe hajapatikana na ugonjwa huu, lakini usitakie mtu ashikwe na maradhi haya. Ile mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba jana waziri wa afya aliweza kutangaza na kuthibitisha kwamba naibu wa gavana wa Kilifi kwamba ameweza kupona, na pia tunaombea wale wengine watano ambao waliripotiwa kuwa na virusi hivi. Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia waweze kupona na waweze kurudia kazi zao za kawaida. Tuipende nchi yetu, tujipende wenyewe na tuombeane ili janga hili liweze kutuepuka sote. Asanteni.
Mheshimiwa, sijui kama ulitaka kujibu. Unafikiria maneno ya uchochezi yanachochewa na yule bibi sasa?
Hapana, kwa sasa nimeachia vyombo vya upelelezi waweze kufanya uchunguzi, na yoyote ambaye atapatikana anaeneza habari hizi kuhusu afya yangu kwamba mimi nimeathirika na ugonjwa wa corona, na hata baada ya kusema kwamba mimi ni mzima, wameendelea kusema kwamba mimi sasa naeneza ugonjwa Kaloleni. Sasa nataka wathibitishe maneno haya. Wakiwa hawawezi, basi wacha sheria ifanye nini, ichukue mkondo wake, kwa sababu sasa mimi ile ambayo nafanya ni kuhakikisha kwamba ninajaribu kupiga masimu, nafanya kazi nyumbani, kuongea na watu wangu, kuona umuhimu wa kuketi nyumbani na kuona umuhimu. Na ile mitandao inayosema kwamba viongozi wamekimbia wananchi, hakuna mtu amekimbia wananchi. Tunafuata zile maagizo ya serikali kwamba tuketi nyumbani ili tuweze kudhibiti namna hii, kwa sababu mwanasiasa yote akienda nyumbani ni lazima wananchi watamfuata, na tumeambiwa tusitengamane, ni muda itapita, tufuate yale ambayo tunayo, yakishamalizika tutarudia maisha yetu ya kawaida. Asanteni.